إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu wa Islam, khutba yetu leo hii insha Allah tutazungumzia kuhusiana na mwezi wa Rajab, ya kuwa mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu wala sio mwezi wa uzushi. Rajab shahru haramin wa laysa shahru bid'a. Mayahudi qabbahumullah, Allah amewalaani ndani ya Quran kwa tabia yao ya kupindisha nusus na mafundisho ya mitumi wao. Mayahudi katika sifa yao kubwa mbovu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisimanga ndani ya Quran ni kule kupindisha maandiko, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mitumi yao kutoka katika uhalisia wake. Yaqulu Allahu jalla wa ala fi muhkami kitabi tanzil, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bihi. Hii ndiyo hali ya Mayahudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awakumbusha, wa idh qulna adkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragada wadkhulu albaba sujada waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Allah Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia na kuwakumbusha, ay wadhkuru min ni'amillahi alaykum hina qulna lakum udkhulu baital maqdis. Allah Subhanahu wa Ta'ala awakumbusha kuambia, kumbukeni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala pale tulipoambieni ingieni mji huo wa Baitul Maqdis, mule mnavyovitaka, hanian wasi'an, lakini udkhulul baba sujada ay raki'ina khadi'ina lillah, ingieni hali ya kuwa nyinyi ni watiifu wanyenyekevu kabisa. Wadkhulul baba sujada wa qulna wadkhulul baba sujada waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum. Semeni hitta bimaana hutta anna khatayana, bimaana tusamee ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi yetu. Allah asema naghfir lakum khatayakum, sisi tutawasamee madhambi yenu, lakini silo neno walilosema. Fabaddala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, kwa kuwa ni tabia yao wao kubadilisha maneno, hawakusema neno walioambiwa waliseme, wakasema neno lingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapatiliza na adhabu. Faanzalna ala alladhina dhalamu rijzan minas sama bima kanu yafsukun, kwa kule wao kukhalif amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoka nje ya mipaka ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akawaadhibu.
Ndugu Waislam, muktadha huu unafanana na Waarabu zama za jahilia walibadilisha idadi ya miezi ya Kiislamu kwa kuzidisha mwezi au miezi miwili ili waicheleweshe miezi mitukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wanahalalisha mambo ambayo kwamba Allah amewaharamishia, na wakawa wanaharamisha mambo ambayo kwamba Allah amewahalalishia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawazungumzia akiwaambia, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin innaman nasi'u ziyadatun fil kufr yudhallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liyuwati'u 'iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah. Al-aya. Wakawa wanaibadilisha miezi ya Kiislamu kwa kuizidisha ili kuchelewesha miezi mitukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akawaambia kwamba miezi 12 katika mwaka ndiyo miezi inayojulikana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka kuumbwe mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, kati ya miezi hiyo 12 miezi minne ni mitukufu. Jaa inda Abi Daud fi Sunan min hadithi Abi Bakra Nufay bin al-Harith radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna az-zamana qad istadara kahay'atihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard as-sana 12 shahra minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Hadithi hii ikawa inafasiri aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa baadhi ash-shurah yaqulu fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam istadaraka hay'ati ay raja wa aada ila inqisami as-sinina ila sinin was-sanati ila ashhur, wa hadha huwa ma'na adh-dhahir al-hadith. Baadhi ya wenye kusherehesha hadithi wanaeleza kuwa ni miaka kuwa inarudi, mwaka huu unarudi unakuja mwaka mwingine, wa hakadha, na miezi kadhalika kutoka mwezi huu na kwenda mwezi mwingine. Lakini as-sahih kama alivyoeleza Ibn Baz rahimahullah, maana yake ni kuwa ilgha'u ma ahdathathu al-jahiliyatu fi taghyir ash-shuhur. Uhalisia wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam istadaraka hayati ni kule kuondosha itikadi potofu za Waarabu zama za jahilia katika kubadilisha miezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Qala al-mufassirun ay biiqa'i al-qitali fiha wa hatki hurmatiha. Kuwepo vita ndani ya miezi hiyo ni jambo muharram, kadhalika kuondoa utukufu wa miezi hiyo ukiwemo mwezi huu wa Rajab. Ndugu wa Islam, Rajab shahru haram wa laysa shahru bid'a. Kwa hivyo ndugu wa Islam, Waarabu walivyokuwa wakifanya hivyo kubadilisha miezi ili isiwafikie miezi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mitukufu, wakawa wanahalalisha ndani ya miezi ambayo kwamba wameharamishiwa mambo, ikiwemo ndani yake jambo la vita na mambo mengine ambayo kwamba ni kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, wal aslu fi at-tarjib huwa at-ta'dhim. Asl ya at-tarjib Rajab maana yake ni ta'dhim, kutukuza. Wa inma summiya bidhalika lianna al-arab kanat ta'dhimu. Waarabu zama za jahilia walikuwa wakiuadhimisha na kuutukuza mwezi huu wa Rajab, wa khasatan qabilatu Mudhar, fakana ta'dhimuhum adhhar wa akbar. Kule kuadhimisha kwao kabila hili la Mudhar ikawa ni wingi na wanafanya sana kuadhimisha, ikawa ni wazi wanaadhimisha mwezi huu wa Rajab, mwezi katika miezi mitukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu Waislamu, tizama baadhi ya Waislamu leo hii, sifa ni ile ile, kupindisha nusus kutoka katika uhalisia wake. Baadhi ya Waislamu wakaja wakaondoa yale mambo ambayo kwamba wamewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapindisha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala siyama fi hadha shahr, ndani ya mwezi kama huu. Fasara haluhum kahalihim wa hukmuhum kahukmihim washari'u la yufarriqu baina almutamathilat. Wakaangukia katika ibtidaa na inhirafi anid din, wakawa wamevama katika uzushi. Tizama suala la ibada ya umra. Kuna baadhi ya Waislamu katika mwezi huu wa Rajab wanaitakidi ya kuwa mtu kufanya ibada ya umra ndani ya mwezi huu wa Rajab kuna mazia na fadhila, kwamba atapata ajiri nyingi kinyume na miezi mingine. Kwa maana hiyo mtu huyo akawa aekeza pesa zake akifanya ta'yin ya ibada ya umra katika mwezi huu wa Rajab, haendi katika miezi mingine akijua kwamba kuna fadhila kubwa. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa ma'tamara sallallahu alayhi wasallam la fi Rajabin wala fi Ramadhan. Mtume wako sallallahu alayhi wasallam hajafanya umra ndani ya mwezi wa Rajab wala mwezi wa Ramadhan. Wala haimaanishi kwamba kufanya mwezi wa Rajab au Ramadhan kwamba ni makosa, la. Jaa fi sahihain anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala umratu fi ramadhana ta'dilu hajjatan wa fi lafdhin akhar ta'dilu hajjatan ma'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu akifanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kana kwamba amefanya haji na mimi. Kwa hivyo iondoke ile itikadi ya kupwekesha mwezi huu katika ibada hii ya umra. Ayuha almuslimuna ibadallah, suala lingine ni ziara ya kutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya Waislamu wakaitakidi kwamba ni sunna kutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa Rajab, na ziara hiyo ikaitwa Ar-Rajbiyya. Fahadha amrun la asla la, la ya'rifuhu as-salaf wa la ya'rifuhu qudama'u al-umma, bal huwa bid'atun muhdatha laysat min dini Allahi azza wa jalla. Wa ziyaratu al-masjid an-nabawi sallallahu alayhi wasallam mashru'atun fi kulli waqt. Ziara ya wewe kutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihal illa ila thalathi masajid. Kisha akataja ndani ya misikiti hiyo msikiti wake huu, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sheria ya Muislam kufanya jambo hilo wakati wowote, mwezi wowote, na wala haiinishi na kuhusisha mwezi huo wa Rajab, kwa sababu jambo hilo litakuwa ni uzushi na bid'a na kupindisha nususi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine ndugu Waislamu ni tukio la al-Isra wal Mi'raj, ya kuwa limetokea usiku wa tarehe 27 mwezi huu wa Rajab. Kuna vituko vinafanyika baadhi ya miji na baadhi ya misikiti, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupikwa na kusherehekewa na kuchezwa, watu wakisema na kuitakidi ya kwamba hii ndio ilikuwa safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Rajab usiku wa tarehe 27. Hadha amrun ghalat lam yasihhu fihi atharun ani salafi abadan. Hakuna athari yoyote iliyothibiti ya kwamba jambo hilo lilitukia katika tarehe ya mwezi wa Rajab tarehe 27. ولهذا قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني Kullu al-ahadith fi dhalik dha'ifatun munqati'atun mukhtalifatun la ya'ulu 'alayha. Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema ahadithi zote zilizokuja kuonyesha kuwa tukio la al-Isra wal Mi'raj lilitokea mwezi 27 mwezi wa Rajab au tarehe 27 mwezi wa Rajab, ahadithi hizo zote ni dhaifu, hazina mategemezi. Na tufaradhie kuwa lilitokea katika tarehe hiyo, ndiyo kigezo wa Uislamu kuainisha ibada ya funga katika siku ile. Ma anzala Allahu biha min sultan, watu watafunga funga ile, nani amekufundisha? Lima rawahu al-Imam at-Tabarani wa ghayruhu min hadithi Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma baqiya shay'un yuqarribu ila al-janna wa yubaidu min an-nar illa waqad buyyina lakum, hakukubakia kitu chochote cha kukaribisha wewe na janna na kukuweka mbali na moto wa jahannam isipokuwa kitu hicho kimebainishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wapi kumeidhinishwa na kuwekwa sheria ya kufunga saum katika hiyo siku ambayo kwamba watu wanaitakidi katika itikadi potofu hiyo ya Isra wal Mi'raj, na kuchezwa ndani yake katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala na sherehe mbalimbali. Aya jila al-ibtida'i sharrajili laqad ji'tum bi amrin mustahili. Kizazi cha uzushi ni kizazi kiovu kilioje kizazi hicho. Laqad ji'tum bi amrin mustahil, mekuja na jambo ambalo kwamba haliwezekani kabisa, halipo katika akili. Afil Qur'ani qala lakum ilahi kulu mithla albahaimi warqusuli. Wapi katika Quran Allah amewaelezea mambo hayo ya kwa kuleni nyinyi mfano wa wanyama na huku mkicheza? Watu wachukue tahadhari kuasi amri na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Allah amebainisha hayo. Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahil ahad al-fardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu Waislam, kipindi kirefu cha miaka kadhaa kama mitano nyuma, au baadhi ya wengine katika Waislamu wanaendelea na jambo hilo, kufunga mwezi mtukufu wa Rajab wote, akamilishe na Shaaban, amalizie na Ramadhan, ajipa uzito katika dini wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemfanyia wepesi. Ni wazazi wetu, ni mababa zetu walikuwa wakifanya jambo kama hili, jambo ambalo kwamba ni muhdath, ni uzushi, lakini wao wakiitakidi kwamba ni ibada. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu asema, kullu ibadatin la yata'abbadaha ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fala ta'abbaduha. Ibada yoyote ambayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawajafanya ibada hiyo, usiifanye ibada hiyo, kwa sababu ni habaa manthura. Mtu ajikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sunna, maelekezo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala si kwa fikra zake. Al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani mad-dinu nasbuka lil khilafi safahatan baina ar-rasuli wa baina ra'yi fulani. Dini si mtu kukuelekeza na kukwambia kwamba leta dhikri hii katika mwezi huu au leta dhikri hii katika usiku huu, wakati mambo yale ma anzalallahu biha min sultan. Takuwa wajitaabisha na kujisumbua wakati Allah subhanahu wa ta'ala anawatakieni wepesi. Yuridu Allahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Ibn al-Qayyim al-Jawzi ikimalizia khutba yangu asema, kullu hadithin fi dhikri sawmi rajabin wa salati ba'd al-layali fi fahuwa kadhibun muftara. Kullu hadithin Fi dhikri sawmi Rajab, ahadithi zote zilizokuja kuonyesha fadhila na ubora katika kufunga mwezi wa Rajab, wa salati baadhi layali fi, na kuwa mtu ainishe na kuhusisha, akawa siku nyingine haswali, yeye akaona kwamba mwezi wa Rajab akiamka usiku na kufunga ndani yake. Ahadithi zote unazozikuta katika vitabu kadhibun muftara, ni uzushi na ni urongo amezuliwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa zile saum ambazo kwamba ni adia, kama saum ya Jumatatu na Alhamis na saum ya ayyamul bidh wa hakadha. As'alu al-Mawla bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.